Sasa nimwombe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim, ambaye pia amekuwa katika timu ya wadau wa watu wa Qur'an kwa mashindano makubwa ambayo ameanza nayo kule Zanzibar katika uwanja wa Amani mwaka huu, aje atoe neno fupi kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kisha mkaribishe Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya kutoa salamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, baba yetu mlezi Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kaka yetu Sheikh Othman Kaporo, mzee wetu Dr. Ghalib Bilal, makamu wa rais mstaafu kwa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi nina furaha ya ajabu sana. Nina furaha ya ajabu kwa kuona haya maajabu ambayo yanaendelea kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Qulu alhamdulillah. Hii ni neema kubwa, si kwa Dar es Salaam tu, lakini neema kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana nchi yetu inaendelea kubarikiwa, viongozi wetu wanaendelea kubarikiwa, na sisi sote kwa pamoja. Nakaribia kumwaga machozi kwa furaha nilionayo, lakini sina la kusema ila niseme tu alhamdulillahi rabbil alamin ala hadhihi an-ni'ma, ni'matul Qur'anul Karim wa ni'matul Islam. Hili ndiyo jambo kubwa sana, lakini kwa sababu muda umesonga nisichukue nafasi kubwa ya kusema, ila nimuombe baba yetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wazee hawa wao ndio wana nafasi kubwa ya kusema. Mheshimiwa Mufti, karibu utuambie lile ambalo ulilotuandalia. Na hapo hapo nawakaribisha katika sala ya Eid kitaifa ambayo itafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tarehe 13 au 14, inategemea kuandama kwa mwezi. Na sala ya Eid kitaifa itaswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1:30 asubuhi, na kufuatiwa na baraza la Maulidi ambalo litakuwa katika viwanja vya Karimjee, ambapo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza atakuwa ndiye mgeni rasmi wa baraza la Eid kitaifa Karimjee. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an vijana wetu Sheikh Athman Kaporo, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal, Mheshimiwa Mama Aisha Sururu, Mheshimiwa Mama Mwenyekiti wa Jumuiya ya kina Mama, Mama Shamim Khan, Mheshimiwa majaji, viongozi wa serikali mliohudhuria, mashehe wote kwa ujumla, kwa ufupi na dhiki ya wakati, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa nimejipanga kusema sana kiasi kama dakika 5 hivi, lakini muda ni mfupi, na kwa mujibu wa itifaki yenu Wakati wangu uliokuwa niseme mimi nakupa wewe. Mimi natoa neno moja tu kwamba Waislamu, kama mlivyoona vijana wetu wamesoma Qur'ani kutoka nchi mbalimbali, kutoka Urusi, kutoka Yemen, vijana wetu wa hapa Tanzania bara na visiwani, kwa njia ya tartil na tajwid. Lakini pia mmeona juhudi za jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an na jumuiya nyingine zilizotangulia mbele ambazo zilianza kama Al-Hikma Foundation, Mama Aisha Sururu na nyinginezo. Ya hayo maneno na hayo mambo yana mafunzo kwetu sisi kwamba kuhifadhi Qur'ani iwe sasa ni utamaduni wetu Waislamu. Kuhifadhi Qur'ani iwe ni utamaduni wetu kwenye madarisi zetu, kwenye vyuo vyetu, misikitini mwetu, majumbani mwetu, na hata watu wazima tunaweza tukahifadhi Qur'ani vile vile. Hata ukihifadhi Qul Huwallahu yako inakutosha. Tupate kuhifadhi Qur'ani. Qur'ani ndio jambo la kuhifadhi. Tusihifadhi nyimbo tu na mambo mengine, tuhifadhini Qur'ani. Umefikia wakati wa kuhifadhi Qur'ani. Mimi nilikuwa nataka watu nitoe mwongozo kwamba umefikia wakati sasa tufanyeni kazi ya kuhifadhi Qur'ani. Kama nilivyosema kwamba nimeacha mawaidha, nimepanga nizungumze mwongozo huu mmoja na baadaye nifanye kazi ya pili ya kumkaribisha mheshimiwa mgeni wetu rasmi, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa. Nikuombe sasa uje uzungumze. Mimi nimeacha mawaidha, nimekukabidhi wewe kwa sababu muda haututoshi, na pia kuna swala ya dhuhuri hatujasali, na pia kuna mashekhe wanataka kuwahi kwenda kutoa darasa zao baada ya swala al-asr. Tafadhali uje uzungumze na Waislamu na Tanzania kwa ujumla.